Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Niko tayari kufanya chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Wale ambao nawafika, wasanii ambao nawafikia, nawaambia. Na wale ambao siwezi, vyombo husika naongea navyo. Kwenye hizi ambazo vitu vimeendelea hapa juzi juzi, mimi nimeongea na waheshimiwa wote. Naomba tafuteni njia kuwasaidia wa vijana. Tafuteni njia kuwa
Kwa haya yaliyoendelea majuzi hapa hajakuvutia kabisa.
sijapenda. Na sidhani kama kuna mtu yote ambaye amesweat kwenye hii tasnia anafurahishwa na hilo. Na uhakika hakuna. Nina uhakika hata serikali yetu pia haipendi, kwa sababu mtu ambaye yuko nje ya Tanzania hasemi mwanamuziki fulani Tanzania, anasema Tanzania. Kwa hiyo ni sura ya nchi. Kenya hawamuaddress msanii individual, wana address tasnia ya muziki Tanzania. Kwa hiyo serikali haiwezi kufurahia. Hebu imagine kiongozi wetu sasa hivi, mama yetu, wewe unahisi anajisikiaje? Katika hali ya kawaida tu, anajihisi anaongoza watu wa aina gani? Juzi katoka kutuongelea vizuri, na ni mtu ambaye anasupport sana. Shughuli zake zote anafanya na wasanii. Unahisi si anaanza kujiona kwamba hawa si watu ambao napaswa kuwa nao karibu, si watu ambao napaswa kusimama kwenye majukwaa ya serikali. Sisi ni sura. Sanaa ni sura inatumika kwenye kila sehemu. Umeona hii kampeni ya juzi hapa, asilimia kubwa wasanii wamezunguka na Mheshimiwa Rais. Wasanii wao leo wanafanya vitu vya ajabu. Hebu niambie, tunatuma message gani serikalini? Tunatuma message gani kwa jamii? Tunatuma message gani kwa washabiki wetu wa muziki na nchi zile za jirani? Mimi narudia tena, BASATA wanayo nafasi, waitumie nafasi yao vizuri ili kuweza kushape muziki, na sio swala la kuoneana aibu, sio swala la kuhurumiana, ni jambo la kitaifa, ni jambo la kuokoa jamii, ni jambo la kuokoa muziki. Na mimi na uhakika hii ni biashara kwa serikali. Wewe mwenyewe umesikia Mheshimiwa Rais ashatamka zaidi mara tatu kwamba kuna pato linapatikana kutoka kwenye burudani. Kwa hiyo serikali hii ni biashara yao. Wakiona mtu anataka kuichezea chezea, lazima waikemee. Lazima wawe wakali.
Lazima ikemewe.
Hivi kwenda kwenye muziki, time yake ikifika ataanza kwenda na kiki, afu ndio ufuate muziki.
Sasa hapo hapo haiwezekani.
Wakati sisi tunataka muziki, hatutaki kiki. Ikiwezekana tutofautishe kati ya BASATA na serikali. Wakati mwingine tunabebesha BASATA mzigo ambao sio wa kwao. Unakuta ni issue ya criminal, tunaiangalia BASATA. Criminal ni criminal. BASATA, they have nothing to do with the criminal issues. Ukifanya kitu ambacho kinahusisha criminal, kuna tasnia, kuna taasisi ambazo zinahusika na criminal, zifanye kazi yake. Kwa trend tunaoenda nayo, tunakwenda kutengeza wasanii wa ajabu sana tusipoamka sasa hivi. Na kwa bahati mbaya sisi ambao tupo kwenye hii tasnia muda mrefu tunajua madhara yake. Unakumbuka wakati Mr Nice na Dudu Baya walikuwa na vitu kama hivi,
Ilitokea mara moja nchi ilisimama. Nachokumbuka mimi nchi ilisimama.
na hiyo ndio ilikuwa downfall ya Dudu Baya na Mr Nice.
Ilikemewa sana.
Kwa hiyo hata sisi washikadau na wapenzi na mashabiki tuwakatae. Mtu ukiwa analeta mziki na mambo ya ajabu, weka mziki wake pembeni, mweke pembeni, tu focus na wasanii wengine. Tutakuja kuwakuta sasa mpaka kina mama yetu akina Khadija Kopa ambao sisi tunawajua wakifanya mziki miaka nenda rudi, hawajai kufanya tukio lolote na bado yupo kwenye game mpaka leo. Tumuone mtu ambaye sio mwanamuziki kwa sababu hana kiki. Unataka Khadija Kopa afanye nini? Eh? Unataka sasa hivi Asha Baraka na timu lake lote lile la Twanga Pepeta afanye nini? Alikuwa afanye kiki na alikuwa anafanya muziki na alikuwa amekaa kwenye game muda mrefu. Tukemee. Sisi mashabiki pia tunachangia sana.
Na sasa unafanya nini ukiachilia mbali kusema tu? Kuna hatua zote ambazo unadhani unaongea na wadau au una chochote unachokifanya kuhakikisha kwamba hii jasho lako lisipotee kama unavyosema?
Na mfano ya watu ambao unasema wameweka damu na jasho kwenye hili jambo. Sababu muziki ukipotea na tasnia yote inapotea.
Yeah, in fact kama sisi, mimi naumia zaidi kwa sababu mimi investment yangu niliyoifanya nimeifanya kwenye tasnia ya habari na sanaa. Kwa hiyo kwa namna nyingine kuna wakati najiuliza au nilifanya makosa kuwekeza kwenye hii tasnia. Sababu huwezi kufanya investment kama hii alafu partners wako ambao unafanya nao kazi kila siku wanafanya kazi kwa kiki, si ndio? Lazima ujue sasa mara mbili. Kwa hiyo mimi, sisi kama taasisi na mimi personally ambao nimepigania mziki, nimefanya mambo mengi sana kwenye huu mziki, kuanzia kuwa DJ, clubbing, event, maisha yangu yote nimepigania mziki, naikemea 150%. Haikubaliki.
Na uko tayari kufanya ndani yoyote ya uwezo wako kufanya lolote.
Na niko tayari kufanya chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Wale ambao nawafika, wasanii ambao nawafikia, nawaambia. Na wale ambao siwezi, vyombo husika naongea navyo. Kwenye hizi ambazo vitu vimeendelea hapa juzi juzi, mimi nimeongea na waheshimiwa wote. Naomba tafuteni njia kuwasaidia wa vijana. Tafuteni njia kuwa
Kwa haya yanayoendelea majuzi hapa hajakuvutia kabisa.
sijapenda. Na sidhani kama kuna mtu yote ambaye amesweat kwenye hii tasnia anafurahishwa na hilo. Na uhakika hakuna. Nina uhakika hata serikali yetu pia haipendi, kwa sababu mtu ambaye yuko nje ya Tanzania hasemi mwanamuziki fulani Tanzania, anasema Tanzania. Kwa hiyo ni sura ya nchi. Kenya hawamuaddress msanii individual, wana address tasnia ya muziki Tanzania. Kwa hiyo serikali haiwezi kufurahia. Hebu imagine kiongozi wetu sasa hivi, mama yetu, wewe unahisi anajisikiaje? Katika hali ya kawaida tu, anajihisi anaongoza watu wa aina gani? Juzi katoka kutuongelea vizuri, na ni mtu ambaye anasapoti sana. Shughuli zake zote anafanya na wasanii. Unahisi si anaanza kujiona kwamba hawa si watu ambao napaswa kuwa nao karibu, si watu ambao napaswa kusimama kwenye majukwaa ya serikali. Sisi ni sura. Sanaa ni sura inatumika kwenye kila sehemu. Umeona hii kampeni ya juzi hapa, asilimia kubwa wasanii wamezunguka na Mheshimiwa Rais. Wasanii hao leo wanafanya vitu vya ajabu. Hebu niambie, tunatuma message gani serikalini? Tunatuma message gani kwa jamii? Tunatuma message gani kwa washabiki wetu wa muziki na nchi zile za jirani? Mimi narudia tena, BASATA wanayo nafasi, waitumie nafasi yao vizuri ili kuweza kushape muziki, na sio swala la kuoneana aibu, sio swala la kuhurumiana, ni jambo la kitaifa, ni jambo la kuokoa jamii, ni jambo la kuokoa muziki. Na mimi na uhakika hii ni biashara kwa serikali. Wewe mwenyewe umesikia Mheshimiwa Rais ashatamka zaidi mara tatu kwamba kuna pato linapatikana kutoka kwenye burudani. Kwa hiyo serikali hii ni biashara yao. Wakiona mtu anataka kuichezea chezea, lazima waikemee. Lazima wawe wakali.
Lazima ikemee.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.